Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, ni kukaribisha katika chaneli yako bora kabisa. Endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Leo tumeitwa kwa jambo maalum kabisa, ambako leo ni jambo adhimu ambalo leo tunaenda kuangalia makaribisho Sakafa pamoja na Khalid bin Walid kutoka Paris Zanzibar, lakini muda huu wamewasili hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, maeneo ya Magomeni kuweza kuzungumza na baadhi ya waandishi ambao wamejitokeza katika maeneo haya. Tupo na kiongozi kutoka Khazari, lakini pia tupo na kiongozi kutoka Khalid bin Walid, naye tutazungumza naye kujua nini ambacho wanacho katika kutujia kwetu katika kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tumeambiwa kuna surprise maalum ambayo afisa habari wa Khazari naye hana jambo, lakini muda huu tunataka tumsikie kiongozi kutoka Khazari nini ambacho anasema, lakini pia kiongozi wa Khalid bin Walid nini ambacho anaenda kuzungumza na wale ambao wanampenda kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wapenzi wa dufu. Niseme langu jina ni Ramadhani, lakini pia endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa mtume, wapenzi wa Twari, wapenzi wa Al Ghazali Islamic Center, wapenzi wa Khalid bin Walid, kwanza tunatoa shukrani za dhati kwanza tulivyoanza press ya kwanza na tulipoitangaza shughuli yetu ikaja mjini mkaipokea. Leo sasa tunawakaribisha, shughuli ndio inaanza. Shughuli ya mtume huwa anafanya mwenyewe mtume, na sisi kazi yetu ni usimamizi tu katika shughuli ya mtume. Sasa hali ya hewa kama mmeiona, lakini msihofie, shughuli ndio imeanza. Anapotajwa mtume na kusifiwa Mtume Muhammad, basi mambo yote yanakuwa yamekaa sawa. Tukitia nia, kila jambo linawezekana katika masala haya ya Mtume Muhammad. Leo tumewapokea ndugu zetu wa Khalid bin Walid. Ala kule hali, kiasi cha Allah alivyowajalia wamefika hapa watu wasiopungua 130, lakini wengine watafika baadaye. Lengo kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo watakuwa na shughuli ya makaribishano na ndugu zetu, jamaa zetu, vijana wetu wa thakafa wanaotoka Mtoni. Itakuwa makaribishano ambayo hautochoka kuja kuyasikiliza, hautoboreka kuja kuyasikiliza, na utatamani uendelee kuyasikiliza. Kwa hiyo tunawaomba wapenzi wa mtume wote kwa ujumla wenu, shughuli ya Wahaya Ghazali kwa uwanjani, tunawakaribisheni sana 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 sana. Nini wamekuja nacho Khalid? Mimi sio msemaji wa Khalid. Watafanya nini? Mimi sio mzungumzaji wa Khalid. Wenyewe wapo, watakisema wamekuja kufanya nini na wamekuja kwa ajili ya nini. Majambo yatakaa sawa, basi watatujuza hapa. Wakishatujuza sisi tutakuwa tunajua, lakini makamu yangu mimi yapo kesho inshallah. Niwakaribisheni kesho kwenye usiku wa kidunia, usiku wenye taaluma nyingi sana, usiku wenye fani iliyotukuka. Njooni kesho kwenye usiku wa kidunia, umo wamo, watakuwemo, hata nawe umo. Kwa hiyo na wewe ukiwa mbali, basi na wewe umo huko huko ulipokuwepo. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana, tuwasikilize Khalid bin Walid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za heri bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima, kwa kutujalia wa afya na kutujalia kutoka zetu Zanzibar mpaka tumefika hapa Dar es Salaam tukiwa wazima. Tunawashukuru ndugu zetu wa Al-Ghazal kwa kutupokea, na kifupi tu niseme tumekuja kumswalia Mtume na tumekuja kufanya jambo letu. Tumekuja na zawadi maalum, na zawadi mara nyingi huwa mtu haambiwi zawadi gani na kuletea, anaiona tu kwenye bahasha, ataiona tu kwenye mkoba, ataiona sehemu nyingine.
Na waomba wapenzi wa dufu, wapenzi wa Almadrasatu Khalid ambao wako huku Tanzania bara wajitokeze kwa wingi, waje waone jinsi gani chuo cha Almadrasatu Khalid Ibn Walid wamekuja na zawadi hiyo. Zawadi hii ni special kwa wapenzi wetu waliokuwepo huku na wale wote ambao ni wafuasi wa kumswalia Mtume kwa njia ya dufu. Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya haya niliyozungumza. Mengi yalishazungumzwa na makamu mwenyekiti wakati tuko njiani tunakuja. Mimi naomba niakazie haya, niishie hapa kwa sasa hivi.
Umesema wapenzi wa Khalid bin Walid ambao tupo Tanzania bara huko tutegemee mengi mazuri, si ndivyo? Mwaka huu mmekuja na ujio gani ama surprise gani ambao mmekuja kutuletea mashabiki wa Khalid bin Walid?
Kiufupi surprise huwa haisemwi, inaonekana tu, na ninaomba wapenzi wote wa Khalid ambao wako huku wajitokeze waje waione surprise.
Na tumeona kuna madrasa Thakafa ambao leo mtakaribishana nao, na pili vile vile Jumapili kutakuwa na mtanange mkubwa zaidi ambao tumeweza kuona katika peji mbalimbali, tumeweza kufuatilia na kuona kwamba Khalid bin Walid wataagana na Balaghu Mubini. Balaghu Mubini ni moja ya darasa ambazo tough sana, hata Thakafa pia ni tough. Tumeona na tunajua, na mmejipanga pangaje juu ya Mwalimu Nyau Jumapili kumwaga?
Kiufupi niseme kitu kimoja. Mnapokwenda vitani hakuna adui mtoto wala adui kijana, wote ni maadui. Wao wapo maadui na sisi tupo mastering. Tunakuja kuonyesha jinsi gani dufu linavyopigwa, jinsi gani mtume anavyoswaliwa.
Baada ya kuwasikia viongozi wa El Ghazali Islamic Center pia na kiongozi wa Khalid bin Walid, sasa hivi ni tukio ambalo lilikuwa special tumeliandaa kama wana Ghazali la kutambulisha vazi letu la kiume kwa mwaka huu wa 2023. Tunazo t-shirt zilizotengenezwa madrasani, pia tunayo kanzu ambayo tumedesign sisi wenyewe. Tunazo hapa, tutatambulisha kwenu media zote na kuupelekea umma ambao unaofanya mambo haya, kwamba wajue ni namna gani vitu wanavyoviandaa, kwamba utengeneze kitu ambacho wewe mwenyewe kinakupendeza na kisha kitakuwa na thamani kwa watu. Na pia tunatangaza rasmi kwa atakayevutiwa nacho, basi ruksa karibie Ghazali Islamic aweze kuonana na uongozi, vitakuwa official kwa ajili ya kuuzwa rasmi baada ya kuzinduliwa hapa. Tunayo hii t-shirt ya rangi ya goldi inapatikana hapa El Ghazali Islamic. Huku mbele mnavyoona imeandikwa El Ghazali Islamic Center, na pia nyuma tukasema pale tulipowaambia kwamba umo wamo watakuwemo, mwisho inasema hata nawe umo. Tumesema hatutaki kuwaacha watu katika usiku wa kidunia. Hii tumemaanisha na tumedhamiria na tunafanya. Tunayo pia rangi nyeusi, nayo inajitosheleza kama mnavyoiona hapa mbele yenu, ikiwa ina nembo El Ghazali Islamic Center. Pia napo hata nawe umo. Kwa hiyo tunaendelea kusema kwamba hatutaki kuacha watu katika usiku wa dunia. Hizi ni t-shirt ambazo zitavaliwa kesho siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 3 kamili asubuhi mpaka jioni yake, ambapo kutakuwa na shughuli ya kina mama pamoja na khitmatul Qur'ani kwa ajili ya kuwarehemu mashekhe wetu. Tunayo kanzu iliyoandaliwa na wana Ghazali ambayo imedisainiwa na wao wenyewe. Ipo hapa, ni rangi nyeupe ambayo ipo na maruni. Hii mnayoiona ndiyo sampo yetu ama ni kanzu yetu official tunaizindua rasmi tutakayoitumia msimu huu. Kwa nini tumekuja katika mfumo huu? Kwamba tunakwenda na wakati, pia tunakwenda kama taaluma, kwamba nini Tunakifanya. Usiwe tu unavaa ili mradi umevaa. Vaa kitu ambacho chenye ubora kikapendeza machoni kwa watu. Hivyo basi niseme tunawashukuruni nyote mliopokea na mliotupokea. Basi pokeeni na hili kuweza kutusapoti ili tuweze kufikia malengo.
Umetuonyesha t-shirt hapo za Madrasatul Ghazali, lakini haujatupa bei kwamba tukiitaka mashabiki ama fans wa Ghazali tunaipata kwa kima gani ama kwa kiasi gani, na tunaipata kwa nani ama namba gani tunapiga tuweze kuipata, au kutakuwa na duka rasmi siku ya Ghazali Day ambapo ukifika pale pale asubuhi unanunua ama vipi mwalimu?
Upatikanaji wake unapatikana hapa hapa Al-Ghazali Islamic Center, na katika taratibu za bei tumeweka discount kwa ajili ya wapenzi wetu waweze kupata watu wote. Hapa Ghazali inatumika kwa shilingi 15,000, lakini wapenzi wote watapata kwa shilingi 14,000 tu za Kitanzania. Rangi yeyote utakayohitaji unapata kwa hii fulana. Ukija katika zoezi la kanzu, hii kanzu imetengenezwa kwa gharama ya shilingi 55,000, lakini inapatikana madrasani kwa shilingi 50,000 kwa mafansi wetu wote. Hivyo basi fansi yeyote atakayevutiwa na kivazi kimojawapo akaribie, asiogope. Tupo kwa ajili yao, tupo kwa ajili ya kupelekea umma vitu vizuri inshallah.
Sawa sawa. Tumeona madrasa nyingi kutoka Tanzania bara lakini pia visiwani. Kanzu nyeupe imekuwa imetumika sana 2023. Unadhani sasa kanzu nyeupe imekuwa kigezo cha aina gani kwamba madrasa tunazipenda?
Kwanza hii ni ishara ya upendo kutoka kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan akiongoza Tanzania bara, na pia Mheshimiwa Dr. Hassan Mwinyi. Hawa watu wamekuwa na upendo wao kama viongozi wa nchi, lakini haikutosha, upendo wao umeenda kutupelekea na sisi wananchi wao kutufanya nyoyo zetu zimekuwa safi. Hivyo tukaona si vibaya tuidhimishe hii uweupe. Uweupe sifa yake ni mambo yake yanakuwa ni mazuri, kwa maana na ndio maana unaona sasa hivi taifa letu mambo mengi yanakuwa ni meupe, kwamba yanaonekana, sio kwamba ya kujificha ficha. Kwa hiyo na sisi tukasema wana Ghazali turudi katika kumuunga mama pamoja na Dr. Mwinyi kwa ajili ya haya mambo wanayoyafanya. Hivyo basi uweupe huu ukawe nuru, ukawe mwangaza kwa madrasa nyingine na katika taasisi zetu za dini uweze kutuangazia.